Charles Ilanfya, pole kwa mchezo. Mchezo umemalizika, mmeweza kupoteza kwa mabao 2-0. Shida ilikuwa wapi mpaka mmeweza kupoteza mchezo huu dhidi ya Young Africans?
Mimi naweza nikasema kwamba Yanga ujue ni timu kubwa, wamepata nafasi na wameweza kuzitumia. Yanga ukiwaachia kidogo nafasi ambazo wanazipata lazima watakuadhibu tu. Kwa hiyo tumefanya mistake, wamepata nafasi wameshinda.
Ndio, ulianzia nje, kwa namna ambavyo ulikaa nje, uliona Yanga walikuwa bora katika eneo gani sana?
Mimi nadhani Yanga wameshinda kutokana na nafasi wamezipata. Kwa hiyo walikuwa bora mbele, wamepata nafasi wameshinda. Kwa hiyo bora walikuwa mbele, walikuwa bora zaidi.
Ndio, kuna muda tulikuwa tunaona unakabana na Yannick Bangala, manake ulikuwa mnatumia matumizi sana ya nguvu, labda kaanguka chini akawa kama anakukolomea hivi fulani. Nini kilitokea pale?
Mimi nadhani wachezaji wale saa nyingine ukicheza nao wanakuwa hawataki kuguswa. Kwa hiyo kuwagusa kama vile wanakuwa na panic. Unajua na mpira ni mchezo wa kugusana. Kwa hiyo ndio hivyo, mpira ulikuwa tafu, kwa hiyo ni hivyo.
Ilanfya, wewe ni mchezaji ambaye unakuwa na tunaona Fiston Mayele anaonyesha sanaa nzuri ya ufungaji. Una kipi cha kujifunza kutoka kwake hasa?
Kwa Mayele sisi wachezaji kama sisi mastrika tunamfuatilia Mayele kwa jinsi anavyofanya. Tulikuwa sisi tunacheza namba hiyo hiyo. Kwa hiyo Mayele ni mtu ambaye akipata nafasi anaitumia, ndio hapo tunapojifunza vitu hivyo kutoka kwa Mayele.
Charles, mara nyingi tunakuona mechi kama mbili tatu umeanzia sub. Nini hasa kinachokufanya uanzie sub? Ni kiwango kimeshuka, nafasi ama wanaoanza wanakuwa bora zaidi?
Mimi nadhani wachezaji tupo wengi, mtu yoyote anaweza kaanza katika timu. Wachezaji tupo 30 na kila mchezaji ni tegemezi katika timu. Kwa hiyo wanaoanza ni sio kama ni bora, ila ni watu lazima wacheze 11, wachezaji 11. Kwa hiyo wataanza na wengine wataingia sub.